Ndugu zangu, nimesimama hapa kuambieni kuwa sherehe za mazao ya mwaka huu zimekuwa vizuri. Pamoja na kwamba mvua ilikuwa ni ya shida, tumeweza kupata mazao kwa kumwagilizia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuishukuru miungu ya Ngome ya Mafanikio. Baada ya sherehe za mavuno, bado tutakuwa na sherehe nyingine hapo mbele ya mtoto wa Malkia Kabama anayetarajia kufunga ndoa na binti Kaula. Sherehe hiyo itaambatana na kumtawaza mtoto wa Malkia kuwa mfalme wa ngome ya mafanikio.
Mzee wa mila,
Mtukufu Shonga wa Shonga.
Na imani unajua wakazi wa ngome hii wamefanya uzembe mkubwa sana katika kilimo. Hatukupata nafaka za kutosha kabisa. Nimewaalika katika kikao hiki ili kuwapa taarifa. Kesho asubuhi narauka kwenda ngome jirani, na maanisha ngome ya mafanikio, ili kwenda kumshawishi Bi Tereza tuungane, na akikubali ndio itakuwa mwanzo wa kuitawala ngome ya mafanikio.
Mtawala.
Ndio mwanangu.
Mzee wangu mzee Shonga.
Mwanangu,
kama ikitokea wamekataa kuungana na sisi itakuwaje?
Nitatumia nguvu zangu. Hawezi kufanya chochote. Hao wanaongozwa na mwanamke. Hao sawa na wanawake wote tu.
Mtawala Shonga wa Shonga, mfalme wa ardhi hii, usitumie ubabe kwa sasa.
Kama nisipotumia ubabe, nitumie nini sasa?
Unapaswa utumie hekima katika hili. Uende utoe pendekezo lako, kisha usikilize utaratibu utakaotolewa. Bi Tereza akikubali itakuwa vizuri, lakini akikataa pendekezo lako unarudi kwanza, ili tujue cha kufanya kuondokana na shida.
Sera, ni muda mrefu umefika hapa, hauzungumzi. Niambie una shida gani?
Mimi ni mjamzito.
He, huyo ujauzito ni wa nani?
Unaweza kuniuliza ujauzito ni wa nani kweli? Ngoja na mimi nikuulize, kwani mimi ni nani kwako?
Basi sawa mama. Sasa tunafanyaje? Maana ikijulikana kuwa una ujauzito tutatengwa na kufukuzwa katika ngome hii.
Kweli unaniuliza tunafanya nini? Mimi nakusikiliza wewe. Ningekuwa najua cha kufanya nisingekufuata.
Tulieni. Najua naitwa Kisipitwe. Sina kaa hapa. Siwataji. Msiwe na wasiwasi. Muwe na siku njema.
Ndugu zangu, kama ilivyo desturi na kanuni ya ngome ya mafanikio, kwa binti yoyote atakayebeba ujauzito kabla hajaingia kwenye ndoa yake ni kutengwa na kufukuzwa pamoja na yule aliyembebesha ujauzito ili kufuta laana ya kizazi kijacho. Wawili hawa niliosimama nao hapa mbele hawastahili kuishi katika ngome hii ya mafanikio tena. Ondokeni. Ondokeni.
Samahani, nimekuita mazingira haya kwa muda huu. Najua una kazi nyingi sana za kufanya kwenye ngome yetu.
Najua. Naitwa Kisipitwe. Sema na kusikiliza.
Najua ni kijana mzuri sana. Nimevutiwa sana kuwa na wewe. Ninaomba unioe niwe mke wako wa ndoa.
Nitakupenda, nitakuthamini, nitakuheshimu na nitakupa kila utakachokitaka.
Tulia. Naitwa Kisipitwe. Sikutaji. Usiwe na wasiwasi.
Kisipitwe.
Bi Tereza, asante sana kwa mapokezi ya ugeni ulioandaa kwa ghafla.
Kawaida yetu na ni utaratibu wetu.
Inaonekana watu wa ngome hii umewafundisha vyema kukarimu wageni.
Shonga, hicho kitu hakitakiwi hapa.
Sawa. Uji wangu katika ngome hii nimekuja na pendekezo moja tu. Kama utalikubali italeta mafanikio na maendeleo makubwa na watu wa ngome zetu.
Ni pendekezo gani umeleta mtawala?
Safi sana Bi Tereza. Ngome yangu na ngome yako tuungane. Kama unavyojua, familia bila baba kuna mambo hayawezi kukamilika. Namaanisha wewe ni mwanamke. Kuna mambo unayoyatimiza, pia kuna mengine ambayo huwezi kuyakamilisha. Mimi na wewe tukiungana kuwa kitu kimoja, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi na ngome yangu ya watu wa mafanikio hatuhitaji kuungana na ngome yoyote ile. Tunajitosheleza. Lakini pia kwa umri huu siwezi kuolewa. Ni miaka 15 sasa tangu mume wangu mtawala Mbaga afariki. Niliapa kuongoza ipasavyo watu wangu wa ngome ya mafanikio kwa kufuata haki na usawa. Nikasema siwezi kuolewa na kuacha watu wangu wa ngome ya mafanikio wahangaike.
Tereza, umefika mbali huko. Sijasema nataka nikuoe. Nachotaka tawala zetu ziungane tu, hakuna jingine.
Hapana, siko tayari.
Tulieni. Naitwa Kisipitwe. Najua mtakuwa mnajiuliza sana kwa nini mpo hapa. Sina kaa hapa. Kuna mtu kanitaka. Na hata mnipe nini simtaji. Lemi asiwe na wasiwasi.
Lemi, ulishindwa kuniona hata mimi.
Sasa jamani, tumuulize swali. Sasa Lemi, kwa yule jamaa umefuata nini wewe? Wewe mama kidogo ambao hawana nyama mwili sina nyama.
Hata wembamba.
Alafu kitu kingine, ukiwa unaangalia sasa, angalia mtu mrefu mwenye mwili. Mimi namzidi, si ndio?
Sasa wewe Lemi umeshaambiwa hana kaa hapa.
Wazee, nini maana ya tukio hili?
Watu hao wana mipango mibaya na ngome yetu. Lengo lao ni kuitawala ngome ya mafanikio, na kama tukizembea wataitawala ngome yetu.
Nini kifanyike kunusuru watu wangu?
Inatakiwa mzaliwa wako wa kwanza aende hadi msitu ya Mboza akachukue mti ulioota juu ya milima ya msitu wa Mboza, aje nao aupande katikati ya ngome ya mafanikio. Na jambo hili litakiwa lifanyike haraka.
Safari hii itamchukua siku 4, siku 2 kwenda na siku 2 kurudi.
Tausi mchumba wangu, tambua kuwa tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Naomba leo japo kidogo tu.
Haiwezekani.
Unatakiwa kuelekea katika milima ya Mboza.
Nipo tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya masilahi ya watu wote wa Ngome ya Mafanikio.
Hatimaye leo nimembaini anayetoa siri za Ngome ya Mafanikio. Mlamba asiwe na wasiwasi, si mtaji.
Shonga wa Shonga, mtawala wa ardhi. Kinachotakiwa kuanzia hivi sasa, unapaswa utafute binti ambaye hajawahi kukutana na mwanaume yoyote, na maanisha bikira.
Mizimu ya mababu.
Mwanangu amepotelea msituni, kavamiwa na askari wa Shonga.
Shonga.
Mizimu ya mila, mizimu ya wahenga, mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi.